Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba Wayahudi wama kataluhu yakinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi, hawakumua kwa yakini bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Sasa alimnyanyua namna gani? Alimnyanyua sambamba na ahadi ambayo amemwahidi ndani ya sura Al-Imran aya 56. Ni ipi? Nitakufisha halafu ndio nitakunyanyua. Kwa hiyo pale katika tukio la msalaba Wayahudi hawakufanikiwa njama yao ya kumfisha pale, kwa sababu aliomba dua usiku kucha na dua ile ikakubaliwa kwa ushahidi kwamba aliteremkiwa na malaika akiwa amevaa mavazi meupe, na kwamba Mwenyezi Mungu akaanza fanya mpango wa kumwokoa, ambayo hatua zake za mwanzo zilianza kwa kumwonyesha mke wa Pilato ndoto. Kwa hiyo akawa amesalimika. Kwa hiyo alifariki na hatorudi tena mpaka siku ya Kiyama. Na Qur'an yathibitisha kwamba hatorudi siku ya Kiyama, kwa sababu kuna aya ambayo inaeleza kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuuliza Isa bin Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah, ewe Isa, uliwaambia watu wako wakushike wewe na mama yako kuwa miungu wawili badala ya Mwenyezi Mungu? Yeye atakataa, atasema wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim, mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa pamoja nao, na nilieleza yale ulioniamuru kwamba wamwabudu Mola Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wangu na Mola wao. Mbele anasema falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, lakini uliponifisha wewe ndio ukawa mwangalizi juu yao. Hapa anaonyesha kwamba siku ya Kiyama atakuwa hana habari ya nini kilichotokea kwa watu wake baada ya tukio la tawafa, la kifo, la mauti kumfikia. Kwa hiyo baada ya tukio la mauti ni kwamba kumtokea ni kwamba alikuwa hana habari mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo inathibitisha wazi kabisa kwamba si Isa yule atakayekuja katika siku za akhir zaman, kwa sababu kama angekuwa yule angekuja na kuwaona watu wake na kuwaita katika Uislamu kama wanavyoitakidi Waislamu. Siku ya Kiyama singejibu jibu lile, akasema mimi niliwarekebisha na kadhalika, lakini jibu analotoa inaonyesha kwamba mpaka siku ya Kiyama atakuwa hana habari ya nini kilichotokea hapo nyuma. Kwa hiyo huyo Isa bin Maryam ambaye atakuja kuwaongoza Waislamu kwa Kristo, tuseme watu wa dunia nzima, huyo kwa hakika ni Isa bin Maryam kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imamukum minkum, imamu wenu atakayetokana nanyi. Yaani mtu mwingine katika ile ruya alimuona na shape tofauti na ile ruya aliyomuona Isa bin Maryam alikiyokuwa pamoja na manabii waliopita wakina Ibrahim na Musa. Kule amemwona na rangi ya wekundu na nywele za msokoto, huku amemwona na rangi ya ngano na nywele zilizonyoka. Kwa hiyo hizi kauli mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotokana na ruya zake mbili zinathibitisha wazi kabisa kwamba Isa bin Maryam aliyepita kabla na huyu Isa bin Maryam atakayekuja baadaye ni watu wawili tofauti, kama ilivyokuwa Elia aliyekuja kwanza na yule Elia aliyekuja baadaye kwa dhati ya Yohana Mbatizaji walikuwa ni watu wawili tofauti. Wenye bahati wakakubali kwamba kweli aliyosema Yesu ni kweli, Yohana Mbatizaji ndio alikuwa Elia, alikuwa ashuke kutoka mbinguni. Sasa leo Waislamu hatuna budi kutafakari, na wasiokuwa Waislamu pia hatuna budi kutafakari tukio hili la Elia, ni kwamba Isa pia ambaye tumsubiri kuja hivyo hivyo, kwa hakika yeye pia atakuja kwa njia ya mfano kwa mtu mwingine. Sasa atakuja katika dini gani? Lazima aje katika sheria ile ya Mwenyezi Mungu, sheria ya mwisho ya Mwenyezi Mungu. Tunao mfano, tunao habari ndani ya Biblia ambapo alitabiriwa mtume atakayetokana na ndugu za wana wa Israeli ambao ni wana wa Ismail. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 18. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Nabii atakayetokana na ndugu za Waisraeli ambao ni wana wa Ismail, ambao ni Waarabu, naye atatia maneno yake kinywani mwake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na wana wa Ismail, Na Qur'ani nzima anasema kwamba kila neno mle hata nukta moja ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna kauli yake hata moja. Na anasema nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, na yeyote atakayekataa lile atakalonena yule kwa jina langu nitalitaka kwake. Yaani huyo atanena kwa jina la nani? La Mwenyezi Mungu au jina la Bwana. Na Isa bin Maryam kuna sehemu fulani alisema hamtaniona tena mpaka mmesema amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Yule ajaye kwa jina la Bwana ni nani? Ni yule aliyekuja na kweli yote, ambapo kila mwanzo akasisitiza sana kwamba lazima ianze kwa jina la Bwana. Kila sura ya Qur'an tukufu imeanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu, au kwa jina la Bwana mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu. Huyu ni nabii aliyetabiriwa na Nabii Musa miaka mingi, karne nyingi kabla. Na tunaelezwa kwamba hata wakati wa Yohana au Nabii Yahya pia wana wa Israeli walikuwa wakisubiri manabii watatu wakati ule, kwa sababu safari fulani walimuuliza Yahya, unani wewe? U Elia? Akasema hapana, mimi si Elia. Unani basi? Ukristo? Akasema hapana, mimi si Kristo. Basi unani? Unabii yule? Akasema hapana, mimi si nabii yule. Kwa hiyo kulikuwa na Elia alikuwa akisubiriwa wakati ule, kulikuwa na Kristo pia alikuwa akisubiriwa, na kulikuwa na nabii yule aliyekuwa akisubiriwa. Elia, Yesu alikuja kutueleza kwamba ndio Yohana Mbatizaji. Inaonekana Yohana wakati ule alikuwa bado hajafahamishwa na Mwenyezi Mungu kama yeye ndio Elia kwa mfano, bali akaja akamfahamisha Isa bin Maryam ambaye akaja kueleza habari hii kwa mara ya kwanza. Kristo ndio mwenyewe Yesu. Sasa nabii yule ni nani? Nabii yule ndio yule aliyetabiriwa ndani ya vitabu vya nabii ikiwemo Kumbukumbu la Taurati kwamba nabii atakayetokana na wana wa Israeli ambaye ni Waarabu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii alieleza kweli yote. Qur'ani tukufu ni kitabu ambacho kimesema kimeshakamilika. Kweli yote kutoka kwa mbinguni imeshakamilika ndani ya Qur'ani tukufu, kama inavyosema al-yauma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum lislama dina, na nimekuridhieni Islam kuwa dini yenu. Na Isa bin Maryam aliwaambia wanafunzi wake kwamba ninayo mengi ya kukuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia sasa hivi, lakini atakapokuja Roho wa kweli, yeye atakuelezeni kweli yote. Kwa hiyo wakati ule kweli yote ilikuwa haijakamilika, haijashuka. Alisema atakuja Roho wa kweli, atakuelezeni kweli yote. Sasa huyu kweli Roho wa kweli ni nani? Alikuwa akiashiria mtu ambaye atakuwa akiteremkiwa na malaika Jibril mara kwa mara, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja akauthibitisha ulimwengu kwa kuleta Qur'an tukufu na kusema kwamba hichi ni kitabu kilichokamilika na ni kitabu kitakatifu pekee ambacho kina ahadi ya Mwenyezi Mungu inayosema kwamba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Leo sisi ndio tumeiteremsha hii dhikra, ukumbusho huu, yani Qur'ani, na sisi ndio tutakaoilinda. Na mpaka leo miaka 1400 watu wa mataifa mbalimbali wamejaribu watafute chochote kilichobadilishwa ndani ya Qur'an tukufu, lakini imeshindikana. Kwa hiyo ni uthibitisho wazi kabisa kwamba hichi kweli ni kitabu ambacho kinapata ulinzi mahsusi na Mwenyezi Mungu, ambacho kinatakiwa kufuatiwa na kutiiwa. Sasa hii dini ambayo imekuja kwa ajili ya binadamu wote, kwa sababu pia mwanzilishi wa Islamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani tukufu ameambiwa na Mwenyezi Mungu, qul ya ayuhan nas inni rasulullah ilaikum jamia, sema enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu wote. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam utume wake si kwa Waarabu tu au kwa taifa fulani, bali kwa watu wote duniani. Na ndio maana ile Kumbukumbu Taurati Mwenyezi Mungu akasema, na yeyote atakayekataa lile Atakalonena yule kwa jina langu nitalitaka kwake. Nitalitaka kwake, Kiingereza chake ni kwamba I will tell him to account. Yaani nitamuuliza kwa nini wewe umekataa kufuata yale. Lazima awe na sababu za msingi. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akiwa ameleta sheria ya mwisho si kwa ajili ya taifa lolote, bali kwa ajili ya binadamu wote, na Qur'ani tukufu itakuwa ndio mwongozo mpaka siku ya Kiyama, ambao binadamu wote kwa hakika tunatakiwa tuwe chini ya bendera ya Qur'ani tukufu. Ni kitabu ambacho kimepata ulinzi wa Mwenyezi Mungu na ni kitabu ambacho kina bishara mbalimbali ambazo zaendelea kutimia hadi leo. Sasa Isa bin Maryam kama atatoka akiwa nabii ambaye ni kwa ajili ya ulimwengu wote, ni lazima atokee katika hiyo dini ya mwisho Mwenyezi Mungu. Na lazima ieleweke kwamba Islamu ni mwendeleo wa Ukristo. Ndugu zetu wasituelewe vibaya kadhani kwamba sasa huyu vipi? Hapana. Dini Mwenyezi Mungu falsafa yake alianza kuleta kwa manabii mbalimbali, akianzia Adam, Nuhu na kadhalika wengine, mpaka ikafika kwa Isa bin Maryam na ikaendelea mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama utachunguza mafundisho yao ya asili utakuta yapingani haya, walifundisha kitu kimoja, la ilaha illa Allah, kwamba watu wote wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na watende sambamba na Mwenyezi Mungu alivyofundisha. Ilipotokea kwamba watu walipoacha mafundisho ya yule nabii, basi Mwenyezi Mungu alileta tena nabii kuja kuwarudisha watu katika mafundisho yale. Kwa hiyo wakina Isa, Harun mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao wote kwa hakika walitumwa ili kuja kuwarudisha watu katika njia hii moja. Kwa hiyo huu Uislamu unaofundishwa leo, kama Isa bin Maryam yule yule aje, kwa hakika ndio atakaye prefer. Kwa hiyo ndugu zetu mtuelewe, kwa hakika tukuitieni kwenye kitu kigeni, bali kwa hakika tukuitieni kwenye kitu ambacho ndiyo asili ya dini zote ambazo zilitoka kwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa mlolongo huo umeendelea, umefikia kwenye Islam leo, na ndio una kitabu kile kitakatifu cha Qur'ani tukufu ambacho mwongozo wake utadumu mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo huyo Isa bin Maryam atakayeshuka katika siku za mwishoni ni lazima atatokana na wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, imamukum minkum, naye atakuwa ni imamu wenu atakayetokana nanyi Waislamu. Na kazi yake itakuwa nini? Kuwarudisha watu katika ule Uislamu ambao ulifundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo pia atawakuta wafuasi wenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekwisha kwenda mbali na mafundisho ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafuasi wa Isa watakuwa wamekwenda mbali na mafundisho ya Isa. Wafuasi wa Musa watakuwa wamekwenda mbali na wafuasi wa Musa. Yaani dunia nzima itakuwa imeingia katika taswira hii inayoelezwa ndani ya Qur'ani tukufu, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, kwamba ufisadi umeenea bara na baharini. Kwa hiyo yeye atakapokuja atawarudisha watu wote kuwa kitu kimoja, lakini kwa sharti kwamba sio kwa lazima, kwa hoja na dalili na msaada wa Mwenyezi wa kimbingu, kwa hiari. Wale watakaomkubali basi waelewe kabisa kwamba wanajihakikishia wokovu wa milele na mafanikio na ustawi, na kadiri watu wengi watakavyomkubali basi hapo ndipo watakapopata mafanikio. Sasa huyo Isa bin Maryam wa mfano ni nani? Ndio tumekuja kupasheni habari hii. Wengi hawaijui, Waislamu kwa Wakristo. Kila mmoja leo anasubiri kuja. Yako baadhi ya madhehebu ya Kikristo wanasema bwana tayari Yesu ameshakuja. Wengine wanasema ndio kanisa, wengine wanasema yumo tu. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu zile ishara ambazo zimetajwa kama vile ndani ya Mathayo 24, zile zote zimeshatimia. Hata baadhi ya makanisa walisubiri mwaka wa kuja kwake ulikuwa ni mwaka 1854 kitu kama hivi. Walisema ndio siku, na walimsubiri sana, wengine katika mapaa ya nyumba, lakini hawakuona. Kwa sababu gani? Walimsubiri kama vile Wayahudi walivyomsubiri nani? Elia. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba wakati huo alikwisha tokea mtu aliyotangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amemfahamisha kwamba wale watu wanamsubiri Isa bin Maryam, basi waelewe kwamba Isa bin Maryam yule aliyetuma kwa wana wa Israeli, yule hatakuja mpaka siku ya Kiyama kwa sababu ameshafariki. Bali Isa bin Maryam wa mfano, kama vile Qur'ani inavyotueleza, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka min yasudun, Na anapotajwa mwana wa Mariam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanaopigia kelele, yule tayari ameshakuja na ndiye aliyeitwa Ahmad, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, ambao sisi ni wafuasi wake na tumekuja kukupasheni ujumbe huu. Ahmad alizaliwa mwaka 1835 katika kijiji cha Qadian, bara Hindi. Mwaka 1890 alipata ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ulimteremkia kama mvua, ikimweleza kwamba Isa nabiyullah fut ho chuke hain. Isa nabii wa Mwenyezi Mungu tayari amekwisha fariki, na wewe ndio umekuja kwa rangi yake, kwani hata yeye alikuwa akiamini kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni kutokana na nini? Itikadi ambazo zilikuwa zimeenea sana miongoni mwa Waislamu na Wakristo. Anasema baada ya kupata ufunuo huu ndipo alipofungua vitabu Qur'ani na hadithi, na akasema nikakuta ndani ya Qur'ani tukufu kuna aya 30 ambazo zinathibitisha kwa uwazi kabisa kwamba Isa bin Maryam tayari amekwisha fariki. Kwa hiyo kufariki kwake mradi wake ni kwamba atakuja mtu mwingine kwa namna mfano, na yeye akasema yeye ndiye Isa bin Maryam wa mfano. Sasa huyu Isa bin Maryam wa mfano, kama kwa wale wanaotafakari Qur'ani vizuri, utakuta kwamba hata mle ametajwa, lakini inabidi uzame sana katika kuitafakari Qur'ani. Sura As-Saf, Mwenyezi Mungu anamnukuu Isa bin Maryam bishara aliyowapa wana wa Israeli. Anasemaje? Anasema wa idh qala Isa ibn Maryam, na kumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati. Katika Taurati mna nini? Katika Taurati mna bishara za kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hizo habari mwazielewa, na kupasheni habari zake kwamba hizo ni kweli nazisadikisha. Wa mubashiran birasul, na ninakupasheni habari njema ya mtume, yati min ba'di, atakayekuja baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake litakuwa ni Ahmad. Falamma jaahum bilbayinat, alipowafikia kwa ishara zilizowazi, qalu, wakasema hadha sihrun mubin, huu ni udanganyifu ulio dhahir. Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhib, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo. Wa huwa yud'a ila alislam, ilhali anaitwa katika Uislamu. Sasa hizi ndio point za kutafakari. Huyu nabii anayetajwa hapa Ahmad atakuja baada ya Isa, jina lake litakuwa ni Ahmad. Ismun ni jina analopewa mtu wakati amezaliwa. Mtu huzaliwa na jina moja kwa hakika, akapewa na likajulikana hilo mpaka anakuwa. Baadaye hupata majina ya sifa, lakini jina lake hasa linakuwa ni lile wakati amezaliwa nalo. Sifa yake ni kwamba ataitwa katika Uislamu, ni kwamba atawakuta watu wenye dini yenyewe Waislamu wapo, na atakapotangaza madai hayo watapiga kelele sana na watamwona kwamba ametoka nje ya Uislamu, na watamwita nje ya Uislamu, watamwambia kwamba wewe umekufuru, silimu sasa urudi katika Uislamu. Hii hali haikumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna wakati wowote aliitwa ndani ya Uislamu. Lakini Hadhrat Ahmad, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya, alipodai madai yake, basi hii hali ikadhihirika kwa nguvu za ajabu ambazo mfano wake haujawahi kutokea katika historia, kwamba Waislamu wote wakaunganika wakasema, bwana wewe sasa inabidi usilimu. Kwa hiyo ndio yudaa ila alislam. Qur'an imefafanua jambo hili kwamba yeye ataitwa katika Uislamu, na hii imethibitika ndani ya dhati ya Ahmad alayhi salatu wassalam, ambaye aliitwa katika Uislamu, ambapo hali hii kwa hakika hatuioni kwamba ilitokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa jambo hili pia likawatatiza Waislamu. Waislamu wao kama ilivyo desturi, Qur'ani tukufu kuna baadhi ya aya ambayo hazikueleweka. Iko aya moja Mwenyezi Mungu anasema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni khatamun nabiyyin, Kwamba yeye ni muhuri wa manabii. Muhuri wa manabii mradi wake nini? Huyu vipi? Yuko mzima huyu? Labda ameumia, patiwe first aid. Aha. Haya. Tuendelee. Sasa Qur'ani tukufu imetueleza wazi hii aya ya khatamun nabiyyin, kwa hakika ni aya ambayo inatueleza sisi Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu ataleta kati yetu mitume ambao watakuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwa kupata athari ya muhuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watapata daraja la unabii. Na hii imefafanuliwa vizuri na aya ya Qur'an tukufu ya sura An-Nisa aya 70, ambapo Mwenyezi Mungu anasema waman yutillaha warasula, watakayomtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, basi hao ni miongoni mwa walioneemesha Mwenyezi Mungu, minan nabiyyin, manabii, wasiddiqin, masiddiq, washuhada, mashahid, wasalihin na masalih, wa hasuna ulaika rafika, na hao ndio marafiki wema. Ni kwamba kwa kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako madaraja manne yameahidiwa: unabii, usiddiq, ushahid na uswalih. Wako watakaopata unabii, wako watakaopata usiddiq kama kina Abubakar walivyopata, wako watakaopata ushahidi kama kina Umar, na wako watakaopata uswalih. Kwa hiyo hii aya yatufafanulia wazi kabisa kwamba mitume, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa wataendelea kupatikana mpaka siku ya Kiyama. Lakini mitume wa kuleta sheria mpya, wa kuleta dini mpya, wa kuleta kitabu kipya, hawa wataendelea kupatikana kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mtume wa mwisho kuleta sheria, kuleta dini. Kwa hiyo dini ya Kiislamu ndio itakayekuwa mwongozo, na haya madaraja manne ya kiroho, unabii, usidiki, ushahid na uswali, ni madaraja ambayo yataendelea kupatikana ndani ya Waislamu. Kwa hiyo mmoja kati ya manabii hao ndiye mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, ambaye ameuelezea ulimwengu kwamba yeye ndiye yule pia Isa bin Maryam mfano ambaye amekuja. Kwa hiyo wenye kutaka uokofu basi waelewe kabisa kwamba hii ndiyo siri ya uokofu na mafanikio. Katika kuungana naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mtakapomuona Masihi Maud, fa idha raaitumuhu fabayi'uhu walau habban ala thalj, mtakapomuona mwende mkafanye baiati yake, yani muwe wafuasi wake, hata kama itabidi mtambae juu ya theluji. Fa innahu khalifatullahi almahdiya, kwa sababu yeye atakuwa ni khalifa Mwenyezi Mungu atakayekuwa anaongozwa na Mwenyezi Mungu. Sasa yule kiongozi ambaye anapata wahi moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, huyo kama atafuatwa, basi tuelewe kwamba amani itastawi, mafanikio yatastawi, umoja utapatikana, mapenzi ya kweli yatapatikana. Mungu anapotuma nabii wake, basi tuelewe kabisa kwamba funguo zote za ustawi, mafanikio, amani, umoja na mapenzi ya kweli ziko mikononi mwa yule nabii. Kwa hiyo ni jukumu la watu kumdadisi na kumtafiti kupata ukweli wake kabla ya kuingia katika uamuzi. Manabii wote walipokuja walioeleza, watu waliona ya ajabu kwa sababu hawakuyategemea vile, na wengi wao wakaingia katika mitihani wakajikuta kwamba wamepata balaa na kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Vivyo hivyo nabii huyu hakuja na hali tofauti, ni kwamba lazima tunachotakiwa ni kwamba tufanye utafiti wa kina na kutafakari, na ndio maana tumeweka kipindi cha maswali na majibu ili tuweze kutoa kiu ya yeyote, kujitahidi kutoa kiu ya yeyote kwa ajili ya haya ambayo yamesema. Kama nilivyosema mwanzo, yatakuwa mageni kwa wengi. Wako wenye subira watayavumilia, na wako wengine wasiokuwa na subira hawataweza kuyavumilia. Lakini ndivyo ilivyo. Nabii yote ukitizama historia aliyokuja, hali hizo huwa zinampata. Lakini historia baadaye inazidi kuonyesha kwamba watu baadaye wakaja kugundua kwamba kwa hakika huyu nabii ingawa alionekana kuwa mpotevu mwanzoni, Lakini matokeo yake ni kwamba baadaye yakaja kudhihirika kwamba yeye kwa hakika alikuwa ni mkweli, na wale ambao waliomkataa wakajikuta kwamba wao kwa hakika walikuwa tu hawakumuelewa maskini kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kuungana na mtu huyu ni sawasawa na kuungana na kila manabii wa Mwenyezi Mungu. Manabii wa Mwenyezi Mungu na kuungana nao ni lazima kushika ahadi ya utii kwao, na huwa kuna masharti ambayo wanakupa. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia watu walikuwa wakifanya baiat kwa mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Abu Bakar aliposhika ukhalifa, Waislamu wote walifanya baiat kwa mkono wa Mtume wa Abu Bakar, baadaye kwa Umar, baadaye kwa Uthman, baadaye kwa Ali. Vivyo hivyo leo pia kuna mfumo ule wa silsila ya baiat, kama vile Mtume alivyosema, fa idha raaitumuhu, mtakapowaona, fabayauhu, nendeni mkafanye baiat yake, walau habban ala salji, hata kama itabidi mtambaye juu ya theluji, kwa sababu yeye atakuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu. Masharti yako 10, ukiyasikiliza kwa makini utakuta kwamba leo kama kuna amani itastahili kupatikana, kwa hakika imo ndani ya masharti haya. Kama kuna takwa ya kweli inayostahili kupatikana, imo ndani ya masharti haya. Kama kuna uchamungu wa kweli na mafanikio na ustawi, kwa hakika yanapatikana ndani ya masharti haya. Ni juu yenu kuyasikiliza kwa makini, na yule ambaye yuko radhi ya kuambatana naye anakaribishwa. Baada ya kuyasoma masharti haya, nitaweka kipindi cha maswali na majibu. Najua wengi watakuwa na maswali, kwa sababu niliyoyasema ni mapya kwa wengi, lakini si mapya kwa kila mtu. Sharti la kwanza linasema mwenye kutaka kuingia katika umoja huu uitwao Ahmadiyya ni juu yake kufanya ahadi kwa moyo wote ya kuwa hatamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote mpaka aingie kaburini. Leo shirki imekithiri sana. Mwenyezi Mungu anashirikishwa kwa kila hali. Wako wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa njia moja au nyingine, mwingine katika ushonaji wa hirizi, mwingine katika mitumba, ndunguri na nini na kadhalika, mwingine katika kumfanya watu wategemee watu wengine badala ya Mwenyezi Mungu. Hivi vyote vinaingia ndani ya shirki, kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuvitegemea na kupendekeza vitu vingine, vyote vinaingia katika shirki. Sasa mambo ya namna hii yanapokithiri, matokeo yake ni kwamba uchamungu unatoweka, na matokeo yake utakuta mabalaa na maasi yanakithiri. Na kama tunataka kuondoa maasi, ni lazima watu turudi katika tauhid, katika umoja wa Mwenyezi Mungu na kuachana yote yale ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hapo ndipo tutakapopata mafanikio. Sharti la pili nasema atajitahidi sana kujiepusha kabisa na kusema uongo, wala atatazama wanawake, wala kufanya ufisadi, ufidhuli, hiana na uasi. Hata vikaribia vitendo vya namna hii, wala hatashindwa na tamaa mbaya za nafsi yake. Tatu, atatekeleza sala tano kwa nyakati zake hasa zilizowekwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na zaidi ya hayo atajitahidi sawa na uwezo wake kusali sala ya tahajjud, na atamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtakatifu, na daima ataomba msamaha wa dhambi zake kwa Mwenyezi Mungu, na kwa shauku ya moyo wake ataikumbuka hisani ya Mwenyezi Mungu na atamhimidi sana siku zote. Sehemu zingine unapata maswali, bwana, nyinyi kama mnasema kufuata masharti ya sala tano, mbona wakati wa asri mkupiteni nyinyi mko hapo hapo? Ni kwamba tunafuata sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko hadithi na sunna zinaeleza wazi kwamba katika shughuli za jihad, wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichanganya swala ya dhuhur na al-asr kwa ajili ya kunani shughuli kama hizo za jihad imo ndani ya sunna. Kwa hiyo sisi kama tukwenda yote kwenye al-asr ni kwamba tulishachanganya dhuhur na al-asr, kwa kuwa tulielewa tutakuwa na shughuli hii ambayo ndani ya Qur'an tukufu inaitwa jihadun kabir, wajahiduhum bihi jihadan kabira, fanyeni jihadi kubwa kabisa kwa kutumia nini? Qur'an tukufu. Halafu sharti la nne nasema tena, hata wadhuru hususan Waislamu na kwa jumla viumbe wote wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya tamaa mbaya nafsi yake, si kwa mkono wake wala kwa ulimi na viungo vyake vingine. Siri ya amani inapatikana katika sharti hili. Tano, atakuwa radhi juu ya kadri ya Mwenyezi Mungu katika kila hali ya tabu na raha.